Hii news kali kuliko mwanangu. Jamaa anaitwa Prince HDV, ni mwigizaji maarufu sana hapa Tanzania, tunamjua huyu jamaa. Yeye anasema kucheza kwake vizuri, yani zile shows ambazo anakuwa anazifanya hasa kwenye uigizaji, sio shows zingine. Yeah, kwenye uigizaji kumefanya hiyo picha iende mtaani kama ndo kipaji chake yani, umeona eh? Kwa hiyo anajikuta akiigiza na majimama kwenye movies, kwenye tamthilia na nini. Kwa hiyo wale wamama wakimuona mtaani wanamtamani, wanajua kwamba ndo oya oya. Kwa hiyo yeye anajivunia hilo, anasema kwamba wanampa pesa nyingi na ndio maana so good. Umeona bana, Prince HDV kwenye E News.
Kulelewa sijui kulelewa kwa staili gani, ila
Si kwamba unahudumiwa na mwanamke,
kuna wakati kuna mwanamke anatokea anakupa, sasa utakataa? Huwezi kukataa bwana.
lakini sio kwamba unalelewa.
No, sio kama nalelewa, yani wakati mwingine anakupa mwenyewe. Kwa hiyo akikupa mwenyewe unachukua, kwa nini ukatae?
Kwamba zishatokea mara nyingi unakutana na wamama ambao wao wanasikia tu kukupa,
Yeah, of course. Alafu wamama wengi sana mjini wana moyo wa kutoa, wana mioyo ya kutoa, kwa hivyo wanatupa sisi vijana ambao pengine tumebarikiwa vipaji lakini hatuna kitu. Ushaona mtaji wetu ni vipaji. Kwa hivyo tuna hivyo yani tuna sometimes wanatusaidia sana kwenye maisha yetu ya kawaida.
lakini watu wanapokuona wanakuona ni mtu mwenye health, mwenye afya kiasi kwamba unaweza ukapiga mishe nyingine ambazo zikakuingizia mkwanja. Kwa nini unapenda kupewa na kina mama?
No, yani kupewa haupewi bure. Yani ingekuwa kupewa bure ingekuwa kila mtu anapewa. Napewa kwa sababu pia wao wenyewe wanaona jinsi mtu unavyojituma, jinsi unavyojituma kijana.
Kazi yako ni nini?
Kwa hivyo huwezi kupata bure tu, yani kwamba eti ndio ile from nowhere tu mtu anahesabu mirungula yake na kupatia, no. Wanaangalia jinsi ambavyo tunajituma. Kwa hivyo vile unavyojituma ndio vile unavyopata na ndio vile wanavyokuja wengi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema unahamasisha vijana kwamba kuna kazi nyingine ya kujiajiri kwa kina mama ikiwa wewe ni msanii.
No, yani sina maana hiyo, yani kwa sababu hiyo pia ni nyota unajua. So haiwezi kumtokea kila mtu. Kwa hivyo kama inakutokea unaweza ukaenda nayo, lakini kama haiwezi kukutokea huwezi kuforce mzee. Unaweza ukaenda zako baa pale ukakaa na kinywaji chako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hamna hata mtu anasema muongezee yule cha pili. So kwa hiyo inakuwa kama sometime ni nyota tu na jinsi ambavyo watu wanavyopenda, kwa sababu si ni watu ambao tunaonekana kwenye jamii. Kwa hivyo jamii ina vile inavyotuona huwa mara nyingi inatubeba vile vile tunavyocheza, labda tunavyovaa usika wetu kwenye movie. Hivyo mtu ni rahisi sana kukufuata. Yani mimi ni rahisi sana kufuatwa na mama kwa sababu mara nyingi sana nacheza karakta yangu ni mtu wa mamama. Kwa hivyo mamama mimi wamekuwa kwangu ni easy, yani wanamiminika tu kwa.